Kwa namna ambavyo mlicheza mechi yenu na Bravo hapa nyumbani na mlivyoangalia Sfaxien wakicheza na Bravo kule Angola, ama nyinyi mlivyocheza na Constantine na wao walivyocheza na Constantine, mnawarate vipi wapinzani wenu?
Swali zuri Zuber. Unajua kuna watu tunawaona Sfaxien kama wehu fulani hivi, kama timu mbovu fulani hivi. Bahati mbaya wamepoteza mechi mbili, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri. Mechi na Constantine ya kwanza pale Tunisia, wao ndo walicheza vizuri dakika zote 90, lakini wakafanya kosa moja wakaadhibiwa. Mechi na Bravos pale Angola, walipigwa magoli ya haraka haraka pap, pap. Baada ya kutuliza akili ukaona wanarejea kwenye mchezo na wakaanza kuchomoa goli moja baada ya jingine. Bahati mbaya hawakumaliza yote matatu, wakaishia mawili.
Muda ukutosha.
Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kama utaruhusu ikutawale ama ikutangulie, kuna namna ambayo unaweza ukamaliza mechi vibaya. Na kwa kuwa wao tayari wameshapoteza mechi mbili, na mechi, unajua mechi ya tatu huwa ndo mechi ya kuamkia. Kwa sababu unakuwa umemaliza mzunguko kwanza, unaenda mzunguko wa pili. Turning point yoyote huwa inafanyika katika mechi ya tatu. Kuna wao hesabu zao kali zipo kwenye mechi hii ya tatu kwamba twende tukaamkie pale Benjamin Mkapa. Na sisi tunasema hapa kwenye hii mechi ya tatu twende tukapigilie msumari wa mwisho tuchukue alama 6.
Hawa jamaa wana rekodi ya kushinda kwenye huu uwanja wa Mkapa. Sijui kama unakumbuka.
Sfaxien, eh?
Walimpiga mtani goli 2-1 hapa. Ndio ile akasema shughuli yao imeisha. Yanga wakaenda wakapata goli 1 bila away, wakafuzu kwa bao la ugenini. So wanapakumbuka na wanakumbuka hayo matokeo. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kama imewajengea confidence. Kwenu nyinyi ni tahadhari labda.
Yani ni tahadhari, ni tahadhari. Na jana nimemsikia mwalimu wao Alexander Santos anasema Benjamin Mkapa si katika viwanja vinavyomtisha. Ameshacheza katika viwanja vigumu zaidi, Benjamin Mkapa si katika kimojawapo. Inawezekana kwa sababu walikuja wakakutana na hali hewa nzuri, kwa maana ya atmosphere ile ya uwanja walikutana nayo nzuri. Kwa hiyo wanafikiria ya kwamba Benjamin Mkapa kila siku inakuaga ya rangi hiyo hiyo. Benjamin Mkapa anayokuja kukutana nayo na Simba ni zaidi ya tanuri la moto. Sasa hatuachukulii poa hata kidogo. Mtu ambaye ameshachukua huu ubingwa wa kombe tunaloshindania mara tatu hawezi kuwa ni timu ya kawaida kawaida. Yaani anajua namna gani ya kucheza na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunamrate kama mpinzani hatari, na Benjamin Mkapa kama ambavyo umesema tayari yeye ana confidence napo, lakini leo tutakwenda kumuonesha mazingira na mandhari tofauti kabisa ya Benjamin Mkapa.
Na
Kwa hiyo mwalimu anafanya kazi hilo. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa katika eneo letu ili kutotengeneza hizo faulo. Lakini pili, kona na yenyewe pia ni eneo lao zuri la kujidai, na mwalimu anapambana kuhakikisha kwamba hatutengenezi unnecessary kona ambazo zinaweza zikaja zikatudhuru baadaye. Na eneo la mwisho ni eneo la mashambulizi ya kushtukiza. Tutakapokwenda kushambulia, maana tuna kiu kubwa kushambulia, nani tunamuacha nyumbani kwa ajili ya kufanya ulinzi uliokamilika. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo mwalimu amelitengenezea mchoro mkubwa wa ulinzi. Na eneo la pili ni eneo la kushambulia. Ni muhimu sana tukashambulia kwa sababu mechi hii sisi hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya ushindi. Na ushindi unapata kwa kupitia magoli.
Zaidi ya ushindi.
Kwa hiyo namna gani? Na hapa sasa mwalimu amefanya kazi kubwa wiki hii kwenye kutengeneza nafasi. Ukiangalia mechi zilizopita, unatengeneza nafasi ambazo unakuwa hauzitumii. Kwenye mechi hii mwalimu msisitizo wake mkubwa ni kutumia kila nafasi ambayo tunaipata. Hata kama tutapata nafasi moja, basi tuitumie hiyo nafasi kutuzalishia bao.